Tambwe na Kamusoko na wengine walikuwa na majeruhi hapa na pale, lakini hao kama Ngoma umeona mwanzo alikuwa anafanya mazoezi ya kwake binafsi, sasa hivi ameanza, leo ameanza mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja. Na Kamusoko ameshaanza muda mrefu na kuna baadhi ya mechi mbili tatu kashiriki kucheza, kwa hiyo anaendelea vizuri. Kwa hiyo kama Tambwe bado hajawa, kwa ndio maana mnamuona yuko na sisi. Tulipumzika ili kuwapa kwanza na nafasi ya wachezaji kwa sababu wengi walikuwa kidogo miili imechoka, wametumika sana hapo katikati, tulikuwa na mechi nyingi, kwa wamepata muda wa kupumzika, na leo tumeanza mazoezi ya kujiandaa kwa sababu tuna mechi ngumu ambazo zinafuata. Tuna mechi Jumapili ya kombe la FA, alafu tuna mechi ya kombe la shirikisho, alafu tuna ratiba ngumu mbele yetu ambayo siwezi hata kuieleza. Kwa hiyo tumeanza, tumeona tuanze maandalizi leo, tumekuja kambini. Ingawa tu kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo ambao wako timu ya taifa, lakini wachezaji wengine wote wapo.
Tambwe haonekani, labda ajili ya kujiweka fit,
Maswali mimi nashindwa. Ni maswali ambayo yapo kila siku. Hata nyinyi waandishi wa habari muda mwingine mwe mnabadilika maswali ya kuuliza. Mnajua Tambwe ni mgonjwa, hayupo kwenye timu. Kwa hiyo tutakuwa tunajibu kila siku hivi.
lakini taarifa za kutoa ugonjwa wake ni taarifa yanayokuja mbele yenu.
Taarifa nani katoa taarifa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama katika mji wa Morogoro. La pili, leo ndo tumeanza mazoezi ya wiki moja. Kusema kweli tunaendelea na mazoezi vizuri, kwa sababu leo kidogo mazoezi yalikuwa magumu sana, hatujagusa mpira, ila tunadhani kwamba maandalizi yatakuwa mazuri kwa ajili ya mchezo wetu wa FA dhidi ya Singida.
Na ratiba zenu hapa mtakuwepo mpaka lini?
Hapa nadhani tunaweza tukaa mpaka Ijumaa au Jumamosi, kwa sababu ule mchezo wetu kwa Jumapili ni mchezo ambao tumechukulia umuhimu sana, kwa sababu bila kushinda mchezo huo huwezi kushiriki mashindano ya kimataifa. Ina maana kwamba lazima tushinde ili tuweze kuendelea katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ushindi wa mechi ya Jumapili itatufanya kuingia nusu finali na kuweza kukaa vizuri katika mashindano ya kimataifa yajayo.